Kwa kuliona hilo, kampuni ya Guavey ya jijini Dar es Salaam inayojihusisha na utengenezaji na usambazaji wa mbolea asili ya Hakika wamelazimika kufunga safari na kuwatembelea wakulima wa parachichi mkoani Njombe na kuwafundisha namna ya kutumia mbolea za asili badala ya kutumia mbolea zenye kemikali, huku mkurugenzi wa kampuni hiyo Bwana Ahadi Katera akisema jumla ya mameneja 70 wa mashamba ya parachichi wamewapa elimu hiyo.
Wakati na wakubwa wanaowekeza kwenye zao la parachichi niseme ni professional, lakini ushauri na elimu wanayoipata katika kusimamia yale mashamba sio professional, na ndiyo sehemu ambayo sisi tunataka tujikite, sio tu kuuza bidhaa zetu za mbolea za Hakika, ni moja kwa moja kampuni yetu ya Guavey kuangalia namna gani pia inasaidia kuwapa elimu bora hawa mafarm manager wasimamizi wa mashamba. Kwa siku ya leo mkoani Njombe tumezindua haya mafunzo, washiriki zaidi ya farm manager 70 wamehudhuria haya mafunzo ambao kwa ujumla wanasimamia zaidi ya ekari 900 za mashamba ya parachichi. Kwa kilimo cha parachichi mkoani Njombe kinakuwa haraka sana, ndio jambo ambalo tumeliona.
Baadhi ya mameneja wa mashamba ya parachichi ambao ni wakulima mkoani Njombe akiwemo Chesco Mkolwe, Yohanes Njawike na Christina Mionga wanakiri kuwa kilimo cha mazoea kimekuwa kikiwaingiza kwenye hasara kubwa, na hii inatokana na kukosekana kwa wataalamu wa kutosha wa kilimo ambao wanaweza kuwapa elimu sahihi ya matumizi ya mbolea na dawa.
Changamoto nilizonazo shambani kule, kwa kweli tunalima kwa kufanya kuigiza. Kwa vile hatuna wataalamu wenye kutuelekeza, tunalima kilimo kile cha kufanya kuigana igana, kiasi kwamba utaalamu ule inamuuliza jirani mwenzangu anayelima, naye akafanya pengine utaalamu wa kufanya kusikia tu sehemu.
Kwenye suala la maji, miundombinu ya maji, hatujapata pampu ambazo ni nzuri. Nyingi sana tunauziwa ambazo ni feki. Unapeleka shambani huku utakuta hazipampu tena, unakuwa umeshaingia hasara. Kwa hiyo changamoto kubwa ambao tunakuwa tuna kipato cha chini sana sana kwenye swala la pampu, yani maji kiujumla.
Tumejifunza kwamba gharama kwa kutumia hiyo organic, gharama zinakuwa ni ndogo. Kwa mfano mwanzoni tulikuwa tukitumia samadi. Sasa upatikanaji wa samadi unakuwa ni mgumu kwa sababu wakulima wengi tunakuwa hatuna mifugo ya kutosha.
Musa Mkumba na Rebeka Mwepelwa ni wataalamu wa kilimo toka makampuni tofauti hapa nchini.
Sisi kama kampuni ya Guavey tumeshafikia hatua sasa ya kwenda kucertify kwenye international certification. Sasa tuwaite sasa wadau waje tuweze kushirikiana kuhakikisha kwamba huyu mtu anayetumia mbolea za kilimo hai atofautishwe na mtu ambaye anatumia mbolea za chumvi chumvi, kwani mbolea za chumvi chumvi uzalishaji wake ni gharama ndogo, lakini ukilinganisha na mtu anayezalisha kwa kilimo hai ambaye anatumia gharama kubwa, basi huyo apewe kipaumbele na bei yake iwe tofauti kidogo.
Mfanyakazi mpya akifika anaona kweli hapa hata mboga ipo. Kwa hiyo akienda shamba X akiona amepata nyama shambani kwako afanye nini? Harudi. Kwa hiyo mameneja, kuweni wabunifu, wekeni miundombinu mizuri, lakini usimamizi wenu uwe wa rafiki.
Zao la parachichi kwa sasa limekuwa maarufu katika soko la ndani na nje ya nchi, huku wakulima wengi wakijikita kuwekeza katika kilimo hicho pasi kuzingatia hata utaalamu wake. Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.